Hamisi Kigwangalla ni mbunge kutokea Nzega, lakini pia ni waziri wa maliasili na utalii hapa nchini Tanzania, ambao unaweza kumuita Minister of Natural Resources and Tourism, lakini pia mbunge wa Nzega, na kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kulidhihirisha hilo pia ikumbukwe siku Simba wanakabidhiwa ubingwa pale Lindi, ni moja ama alikuwa ni mgeni rasmi na ndiye aliyekabidhi lile kombe na akaandika all the best wa champions Simba, nguvu moja, this is Simba. Na mara baada ya hapo pia kwenye mchezo uliomalizika wa Simba kuibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans, alikuwa ni moja ya watu ambao pia aliweza kuzungumza jambo kuhusiana na pambano hilo. Kwanza tuanzie mbali kidogo, wakati kabla pambano halijaanza aliweza kukiweka kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kiliongozwa na Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Kennedy Juma, Pascal Seji Wawa, Jonas Gerard Mkude, Luis Miquissone, Gerson Fraga, John Raphael Bocco, Clatous Chama pamoja na Francis Nyambura Kahata. Mara baada ya hapo mchezo ukiwa unaendelea, aliposti picha ama video ikionyesha mnyama Simba kiunguruma na kuandika this is Simba Sports Club kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika game si ndio kwanza imeanza, na akajibiwa ndio kwanza imeanza, mechi bado haijaisha, lakini mkuu posti tadumu hii kama vipi, mfuteni kazi, tayari kashawaaibisha. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba ameposti ama akaposti tena mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika na akaandika nguvu moja, this is Simba, akiwa ameweka mnyama Simba akiunguruma tena kwa mara nyingine, ikiwa sasa ni mara baada ya mchezo kuweza kumalizika na wale walioonekana wakicomment kwenye post iliyopita hawakuonekana. Lakini nikiangalia maoni ya watu, anaitwa Janet Prosper anasema walitaka kutuzoea sana hao Young Africans. Official Ray Hadi Giga anasema na wewe kumbe uko huku huku, mbona tunazidi kupungua tu. Jacobo Story anasema maisha raha sana huko CCM, huko Simba maisha murua bana we. Abi Mjata anasema king of the jungle. Mwingine anasema Kisan, mimi ningekuwa Young Africans nisingeoga siku nne. Anaitwa Official Lane anasema kiongozi anayefanya kazi lakini kigili uko vizuri kabisa. Lakini pia Harun ya amin kwamba ni yeye. Mr P anasema mheshimiwa, huyo ndo mpira wa mabingwa. Umeona mpira uliopigwa, ulipigwa mpira wa kiwango cha hatari zaidi kutoka Simba Sports Club. Anasema lakini kikubwa zaidi kuhusiana na kile kilichochukua nafasi na kuweza kuweka bayana pia kuhusiana na hali halisi ya kile kilichochukua nafasi. Namzungumzia Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Hamis Kigwangalla, mbunge kutokea Nzega. Lakini pia Mola Adelina anasema mnyama kama mnyama. Isma Ahmed anasema picha la kutisha. Andrew Hagui anasema Kigwangalla, hebu acha mambo yako bwana wewe, weka pozi kwanza usije ona watu kwa sababu shughuli ishakuwa hivyo. Msuya anasema wataambia nini watu Young African, this is Simba. Hamis Kigwangalla huyo akiwa amekwisha kutoa salam, lakini pia kuweka mambo bayana kadiri ambavyo hali ilikuwa na mchezo ulivyokwenda na hali ya mchezo pia kwa kiasi kikubwa, na ndio ulikuwa ni mchezo wa kiwango kikubwa sana kutoka kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao waliweza kuonesha dhidi yao na mchezo ambao uliweza kufanikiwa pia. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe mwenye hiyo dhamana ameweza kuandika Simba kweli mashujaa wa kimataifa, maana hata hapa nilipo mpakani mwa Tanzania na Malawi bendera za Simba naziona zikipepea kwa fujo upande wa Malawi. Hongereni sana Simba Sports Club. Hii ni pongezi ambazo zinaendelea kutolewa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada pia kufanikiwa kutinga katika fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Fainali hiyo wanaenda kucheza na Namungo, na kanuni ya 7 ya ligi kuu ni kifungu kidogo cha 13 inasema wawakilishi wa mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho ya CAF watacheza mchezo wa ufunguzi Wa msimu mpya ngao ya jamii Simba na Namungo, ngao ya jamii msimu 2020 2021 itachezwa Septemba, na ndio itakuwa ngao ya jamii. Wengine wanashika mashindano gani wa jamii? Kwa sababu kwa kanuni ni kwamba watakaocheza ngao ya jamii itakuwa ni Simba pamoja na Namungo ambao wamecheza kombe la Azam Sports Federation Cup na ambao wamecheza mashindano ama wamekuwa mabingwa kwenye klabu bingwa, nazungumzia ligi kuu Tanzania bara na kushiriki kwenye klabu bingwa barani Afrika. Na kwa kiasi kikubwa huo ndio mtazamo unavyokwenda na ndivyo hali itakavyokuwa nzuri zaidi. Lakini kwa upande pia kwa ukiangalia watu ambao walifanya kazi kubwa, Metacha Mnata pia kwa upande wa Young Africans alifanya kazi kubwa sana. So beki wa Young Africans walifeli sana, walikuwa na uchochoro. Hivi ni kweli kwamba Makapu na Lamine wanacheza vizuri kuliko Yonda na Lamine? Ni mtazamo tu, unaweza ukanieleza pia kwa namna ambavyo wewe unalishuhudia hilo. Na kwa asilimia kubwa Lamine Moro alikuwa hayuko vizuri sana. Inawezekana sijui ni kwa sababu labda walikuwa hawaelewani ama hawakuwa vizuri na mwenzi wake ama mwenzi wake ambao walikuwa wanacheza katika nafasi hiyo moja.
Tulikuwa tunataka watuambie tarehe 8 walitufungaje ile goli moja, na tunamshukuru Mungu leo imeonekana kwamba bingwa nchi ni nani, na bingwa nchi anapotaka kufanya jambo lake hakuna kutuzuia. Wanaweza kuzuia moto wa gesi, moto wa umeme, lakini bingwa nchi anapotaka jambo lake hakuna ambaye anaweza kutuzuia.
Bwana, lakini watu walikuwa wanatamani kuona zikifika tano kulipiza kisasi cha tano, lakini imeshindikana, mmekosa nafasi nyingi.
Nafasi tulizokosa nyingi sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa hizi goli 4 ni nyingi sana, na ingawa wengi kwa tunataka at least goli 5, goli 6 tuendeleze zile rekodi zetu, lakini hii ya 4 pia sio mbaya, tunamshukuru Mungu.
Poa poa.
Haina noma.
Bwana, miongoni mwa watu ambao tumepata nafasi ya kushuhudia mtanange huu wa dabi nusu fainali ya kombe la FA ni Mwana FA. Michuano ya FA. Mwana FA.
Michuano yangu.
Michuano yako. Bwana, tumeshuhudia ushindi wa goli 4 ya Simba wanaopata hii leo, lakini ulikuwa unaonekana ungeweza kupata ushindi mkubwa zaidi ya hapa. Labda mpokeaje matokeo haya na tathmini yako iko vipi?
Tumepata ushindi mwembamba wa goli 4-1, na ni mwembamba kwa sababu kama Chama asingekuwa na huruma na zile execution walikuwa wanakula 7. Na wewe unaweza kusema kama unaangalia mpira kama mpenzi wa mpira na uleti tu wewe ule mpira unaopiga Simba ni mwingi sana. Nilijua tu siku moja ili dude litawaklikia Yanga watapata wanachostahili. Game hata waliotufunga, game ambayo walitoa draw. Yaani nikiulizwa mpaka leo walitufungaje, walipataje draw, nashindwa kuelezea. Yaani ile kimpira ni kwamba tu mpira unadunda, wamepata goli, shughuli imeisha. Lakini hii ndo stahili yao haswa. Na walikuwa wapige goli nyingi zaidi kwa sababu Simba wanacheza mpira mzuri zaidi, wanatengeneza nafasi zaidi. Unaona execution inakuwa inaleta tafrani tu pale mwisho mara nyingine, lakini otherwise Simba wamecheza mpira mzuri sana. I'm a happy man leo.
Okay, ukiona hivi Simba katika maboresho, nakumbuka hata hivi karibuni Mo aliuliza nini kifanyike kwenye Simba. Wewe unaona Simba inahitaji maboresho sehemu gani kuongeza makali yake na kuweka ushindani sasa sio Tanzania bali Afrika?
Nafikiri mimi ningeboresha, kama ingekuwa amri yangu kuboresha, ningeboresha kwanza hapa nyuma. Yaani pamoja na kwamba tunafanya, lakini nafikiri defense yetu kubwa ni ile striking force yetu bado. Kwamba kwa sababu tuna mpira muda mwingi, tunashambulia sana, kwa hiyo tunakuwa hatuonekani tuko vulnerable kiasi gani. Lakini kiukweli nafikiri bado tuna matatizo mawili matatu pale nyuma na ambayo anatakiwa kufanyiwa kazi. So far siwezi kuomba vingi, siwezi kuomba meli. Naweza kuomba kitu ambacho kinakuwa reasonable. Hatuwezi kuvunja timu nzima tukabadilisha labda tukaweka watu wa viwango vya Ulaya sasa hivi, lakini kidogo kidogo tukibadilisha pale nyuma pale, nafikiri mambo mengi yatakuwa yameimarika kwenye timu nzima.
Shafi Dauda, tumeangalia Simba ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Yanga. Nafikiri ule uhalisia wa ubora wa klabu ya Simba ndio umeonekana hii leo dhidi ya wapinzani wao baada ya michezo miwili hapo nyuma kufungwa na kutoka sare.
I wish ningepata nafasi ya kuzungumza before hii game, lakini kwa wale ambao tulikuwa tunapata nafasi ya kufanyia analysis, mimi nilikuwa nafasi yangu nimewapa Simba kwa asilimia zote. Sababu ya kwanza ilikuwa ni issue ya saikolojia. Unajua psychology ina play a big role kwenye football, ingawa watu wengi huwa hawaipi kipaumbele. Wana focus zaidi kwenye issue za physical kwa maana ya kutengeneza fitness ya wachezaji.
na tactical awareness, kwa maana ya kuinvest au kuwekeza zaidi kwenye mbinu. Hivyo ndio vitu ambavyo watu wengi wanavipa sana kipaumbele, lakini hakuna kitu very very important kama saikolojia. Kwa hiyo kwenye upande wa psychology niliona Yanga wakuwa sawa, hasa kwa kutokana na namna ambavyo walikuwa wanafanya vitu vyao towards kwenye game. Issue ya kumrudisha Morrison kwenye team kwangu mimi niliona ilikuwa ndo turning point ya Yanga ya kupoteza mechi, kwa sababu sote tunajua kwamba story ambayo iko around Morrison, mchezaji ambaye msimu hujaisha amehusishwa na timu nyingine, na kesi zinazungumzwa ziko kwenye shirikisho, mchezaji ambaye ana boycott, anagoma, si ndio? Na automatic anaonekana kabisa kuwa sehemu ya timu. Kwa hiyo mnapokuja kucheza mechi ambayo ni mnaiona ni muhimu kuliko mechi zingine, mnakwenda kumchukua mchezaji na kumleta kwenye group, automatically unaua morali ya timu. Anakuja kumwangalia mchezaji, na najua wao walichokuwa wanakifikiria ni kwamba mechi ya mwisho Morrison aliibuka mchezaji bora, alifunga goli ambalo liliwapa ushindi. Kwa hiyo wakawa wanawaza kwamba kwenda kwenye mechi tena bila Morrison na yakatokea matokeo, inaweza ikasababisha shida kwa mashabiki, na ndio kitu ambacho always watu wakizungumza kwamba viongozi wengi watafaulu siku ambayo wataamua kufanya ya kwao pasipo kufanya maamuzi kuwa driven by force ya mashabiki. Umeelewa? Morrison ameingizwa kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha mashabiki ambao waliamini Morrison ndo shujaa. Then again, mechi ambayo walishinda, man of the match kwangu mimi alikuwa Shishimbi, lakini wote tunajua Shishimbi kwa muda mrefu hakuwepo kwenye timu, alikuwa na majeraha, anarejea katika a very crucial game kama ile dabi kubwa, unamwanzisha. Wote tumeona namna ambavyo ameathiri timu, sio kutokana na kukosa ile fitness. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema sehemu kubwa ambayo Yanga imewagharimu ni kwenye upande wa psychology, namna ambavyo walikuwa wanaiandaa timu hawakuiandaa katika misingi ya kuijenga na kuandaa wachezaji na kuwapa nguvu ya kuamini kwamba wanaweza kwenda wakashindana. Then
Nguvu ya kisasi labda ya Simba kulipiza kisasi na kuona tunachukua ubingwa bila kumfunga Yanga ndo iliwasukuma zaidi, inawezekana pia imewasaidia Simba.
imewasaidia ndio, na kwa sababu tayari kuna mapungufu ambayo nimeyazungumzia kwa ubora na umahiri wa kikosi cha Simba.
Nikushukuru.